Ujambo na karibu mtazamaji wetu wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu mimi ni Billy Daima, ndiye kapteni ambaye tutakuwa wote tukiongoza gurudumu hili. Lengo ni kujua habari gani imepewa uzito zaidi ya kukaa kwenye vichwa vya habari magazeti ya mbele. Muhimu, kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu ili nawe uungane na familia ya watu zaidi milioni watu zaidi ya 41,000 hivi, na ni familia kubwa hii. Hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe ili nawe uungane nasi. Bila kupoteza wakati, nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika kilio cha Watanzania waliokwama Ukraine, wasema hali mbaya mtaani, wachagua kujifungia kuliko kuondoka, wanafunzi wadai kubaguliwa mipakani. Ni habari ambayo inatokea kule nchini Ukraine ambapo bado kunaendelea na machafuko ya vita dhidi ya Urusi. Urusi ameivamia Ukraine, kwa hiyo bado hali haijakuwa salama wala haijakuwa shwari kabisa, licha ya juhudi kadhaa ambazo zinafanywa na NATO pamoja na mataifa makubwa ulimwenguni kupatanisha nchi hizo mbili kwa njia ya amani. Lakini pia ipo habari inasema bei ya petroli na dizeli yazidi kupaa nchini. Bei ya mafuta ya petroli na dizeli inazidi kupaa. Utakumbuka siku mbili nyuma, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati na Madini walitangaza kushusha tozo kwa kila shilingi 100 kwa kila lita. Kwa hiyo utaona kwamba serikali imeamua kujizatiti kumbeba mwananchi wake wa Tanzania licha ya wao kupoteza kwa mwezi takribani milioni 30. Kwa hiyo utaona bilioni 30 kwa mwezi. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambavyo juhudi zinazidi kuchukuliwa ili mradi vita ambavyo vinaendelea kule nchini Ukraine visiviasiri mataifa haya mengine. Lakini pia habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiacha habari hiyo, ipo habari inasema shahidi aeleza alivyokuta mwili wa Aneti. Shahidi aelezea, ukurasa wa pili napo habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Lakini Marwa sasa kuwekewa fuvu bandia, ni ndugu ambaye ameishi kwa muda mrefu sana bila kuwa na fuvu la kichwa, sasa kuwekewa fuvu bandia. Lakini pia habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. DPP yafuta kesi 5 za ugaidi Kisutu. Kesi 5 za ugaidi zinafutwa. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe linaandika serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta, kama isingepunguza tozo ya shilingi 100 ingekuwa maumivu. Bei mpya za panda kiduchu. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini kisu na tofali vyatajwa kesi mauaji ya dada bilionea Msuya. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watumishi watatu afya kortini madai ya rushwa. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ipo habari inasema TAMISEMI yataja madedi kumaliza kero matundu ya vyoo. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili ikihusisha Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Bashungwa hapa anaonekana kwenye picha akiwa naye ametoa kauli yake kuhusiana na madedi kumaliza kero za wananchi. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Urusi yasusiwa pombe Marekani, ni kwa kuendelea kuitwanga vikali Ukraine.
Baada za omba pombe ya Vulda zabuni kinywaji kingine, wanafunzi wa Afrika walia kubaguliwa. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini kituo cha kupambana na ugaidi chazinduliwa da. Habari hiyo nayo pia ukurasa wa 4 utaisoma. Kituo cha kupambana na ugaidi, serikali kuanika miradi ya Samia, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri. Lakini IGP Sirro atangaza kibano kwa wahalifu, ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Simiyu kuingiza bilioni 300 kwenye uchumi kupitia pamba, ukurasa ni ule wa 3. Gazeti ni hili la Majira. Afrika ya angaika kuwasaidia raia wao kuondoka Ukraine. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Majira. Nikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika Rais Samia ang'ara tena, lakini Bashungwa anika mafanikio siku 365. Katika gazeti hili utapata habari hiyo ukurasa ule wa pili. Kibano chaja huwezi kwa boda boda, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini pia Royal Tour yaanza matunda utalii, yazaa matunda utalii ni Royal Tour. Ipo habari pia inasema Russia yazidi kulaumiwa kimataifa. Habari picha hapa ni jengo lenye kupambwa kwa rangi ya bendera za Tanzania lililopo kule Dubai. Muonekano wake ndio huu, muonekano upo kwenye gazeti hili la Uhuru. Ipo habari pia inasema Dr. Mwinyi aipongeza AU kuliunga mkono Zanzibar. Hakikisha kwamba upitwi na gazeti hili. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika EWURA yatangaza bei mpya za mafuta. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Lakini mwaka mmoja Ikulu, Rais Samia avunja rekodi ya mageuzi. Bashungwa anika mafanikio lukuki, sekta za afya na elimu zapewa mabilioni, miradi zaidi kutekelezwa Machi na Juni 2022. IGP Sirro agiza msako kwa wahalifu da aonya. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri na undani zaidi. EU yapeleka neema Zanzibar, Dr. Mwinyi asema. Lakini habari hiyo nayo pia ukurasa wa 4 utaipata kwa uzuri. Mawaziri kueleza mafanikio ya Samia madarakani, ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Lakini wanahabari kutembelea miradi mbalimbali. Katika habari zake za michezo linaandika Pablo aonesha njia kutinga robo fainali. Kurasa wa 23 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo na kamata gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo nalo limeandika mapinduzi ya kiteknolojia yanukia nchini. Serikali yajipanga kwa kujenga vyuo vya sayansi kila kona. Ujenzi chuo cha teknolojia Dodoma wafikia asilimia 38, kukamilika Desemba mwaka huu. Kitakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 1500 kuanza na 600 mwakani. Lakini kingine kujengwa Arusha pamoja na kituo cha umahiri nishati jadilifu. Habari hiyo inapatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Watuhumiwa 12 wa ugaidi waachiwa huru Kisutu. Kurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Ni SADC ya ishukuru Tanzania kukubali kuwa kituo kupambana na ugaidi. Halmashauri zatakiwa kujipanga utoa wa habari kwa umma. Habari hizo zote na nyingine nyingi utapata kwenye kurasa za magazeti leo. Hakikisha unanunua nakala yako ya magazeti ambayo nimesoma hii leo. Langu jina ni Billy Daima, sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti.